Bwana, tutamfuata Kinondoni Moscow kwenda kumuuliza kila laheri bwana, anaenda kwenye game. Bwana, huyu hapa Utopolo Master, mambo vipi?
Bwana safi kabisa kaka, uko vizuri?
Niko vizuri. Kwanza nataka nianze kukuuliza kitu kimoja kimoja.
Uko vizuri?
Mawani haya ya juu kabisa ni shilingi ngapi?
Haya mawani kama milioni 8 hivi.
Haya ya juu.
Yaani ya juu milioni 8, ya chini milioni 8, ya pili milioni 8. Kwa mavazi kwanza kujumlisha mavazi nilovaa mimi, ukinikwangua kama mabilioni ya pesa ukosi hapa.
Una watoto wangapi?
Watoto bwana nao kama wanne hivi. Tena watoto original wamefanana na mimi copy copy kama damu damu kaka.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema uwaga unachukua toi za watoto wako unakuja nazo taifa. Unalizungumziaje swala hilo?
Kwanza hizo waga ndo zinawatisha zaidi, ndio maana kila tukikutana nao zinawakanda. Kama ni toi, mbona waga anakandwa kila mechi? Kwa sababu sijawahi kuona, sijawahi kubeba toi alafu mtoto wa Mudi akatoka ametoka salama usalimina. Toi zote zinakanda watoto wa Mudi. Ndio maana safari kwanza nimeongeza sasa, waambie yale matoi alikuwa anabeba kitoi kidogo kidogo, safari nimebeba sasa la kulungwa mashine AK47 nimebeba kubwa kabisa. Ni jinsi gani kwamba hata hiyo mwezi wa 12 kama tulimkanda mechi ya mwisho goli moja akamfukuza kocha dhidi nani kocha wetu asiyecheka mjini, waambie safari niko na toi la kibabe sasa. Kwa hiyo liwe toi lisiwe toi, lakini linakuwa tishio watoto Mudi kila tukikutana najikandia tu kaka. Humo humo kwenye toi.
Na kuelekea mechi ya leo ambapo Yanga mechi ya kwanza wamepoteza dhidi ya Silver Striker kule nyumbani kwao. Sasa hivi wanakuja hapa kwenye mechi ya marudiano kwa ajili ya kwenda group stage. Wao washaweka mguu mmoja mbele kwa maana wanaongoza kwa goli moja kwenye aggregate, au sio bana? Na unaiona Yanga ikienda kutoboa leo?
Kwanza wanakuambia kashinda kigoli kimoja. Sasa huyo anafananisha na mtu ambaye kaweka miguu tenge. Yaani mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Maana si kigoli kimoja, mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Sasa mimi nitakachokifanya nikiwa huku huku nje, mimi nakamata mguu wa nyuma, unavuta na tupa nje huko. Kaka kwanza huyu nani? Silva. Eke mvuvi kutoka Ziwa Nyasa, mvua Makambale huyu. Kwanza huyu kayatimba kayakanyaga. Na mimi sijawahi kufungwa na timu moja hiyo hiyo mara mbili mfululizo. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo huyu kwamba huyu kwanza kayatimba kayakanyaga na atajuta kumkaba muuza visu. Unajua ukishamkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako. Unaweza ukashangaa ukaenda kukatiza kiwambazani kwa muuza visu. Huyu kakatiza nyumbani kwa huyu hapa yupo kwa Mkapa. Unaona jana alikuwa juzi kwa walikuwa wanafurahi uwanja ndege anacheza muziki mchezi vunga. Sasa siku zote ukimwona mtu ana dance dance na kucheza cheza na kuongea sana, unajua na dalili zote za kufa. Kwa hiyo yule sikaja kwa Mkapa, bwana sisi ni askari tuliokufa, tuliopigwa risasi, ila hatujafa tumewekwa hospitalini. Bwana risasi imetolewa tunarudi msituni. Adui wetu Silva huyu hapa, bwana nitakachomfanya. Na kwenda kumdunda kama ngoma kaka. Baba leo sita leo kaka. Nina hasira kama zote, nimejeruhiwa mimi nipo kama mbogo. Ngoma kwa mcheze.
Na message hapa anasema mbona Utopolo naye anaongea sana, naye ni kama uchizivunga.
Mchizi vunga kwanza sijawahi kuona chizi anacheza mpira. Yeah, chizi mimi najua anashinda majalalani. Sasa leo nitakachokifanya ni kumkamata chizi na kumpeleka majalalani. Sasa kama majalala yapo kule Malawi kule, nitampeleka kwenye majalala ya Tanzania. Wewe chizi naye anacheza mpira. Tuambie mechi no street not surrender kaka, mechi imeisha. Sasa huyo mchizi vunga leo atakuja kumkataa leo. Kaka mechi imeisha kaka. Nahitaji aniingie hatua makundi. Anayenizuia nani? Wavua kama wavua makambale. Kwa kikosi cha mabilioni ya Yanga, mimi nifungwe na China na wale wavua makambale. Baba mechi tunahitaji kwa udi na vumba na maana, ndio tumefanya free pass. Hatuangalii viingilio, tunaangalia timu kwanza isonge mbele. Kama viingilio tutavipata kwenye ligi kuu huko hatua makundi. Kwa hiyo mechi hii tunaitilia kwa ukubwa zaidi. Lakini sasa mtu anayetubeza anasema bure, lakini mwenyewe ukiangalia kwenye hizi foleni hakosi yumo humu ujue. Watoto wa Mudi na wenyewe wamo kwenye hii foleni humu. Wanajificha tu. Unaambiwa kwenye msafara mamba hata kenge wamo. Kwa hata wenyewe wamo kwenye bure. Sasa kama bure ni dhambi, haya mtoto wa Mudi amekufanya nini kwa Mkapa? Yeye mwenyewe ana mchezo lake kesho. Amekuja kufanya nini leo? Hii mechi ni vita kati ya Yanga dhidi ya Silver Kembu wa Kambale. Haya mtoto wa Mudi amefanya nini? Kwa hiyo mechi tumeitilia kwa mkazo zaidi. Tunakwenda kushinda kibabe na kufunga vidomo vyote ambao wanaboboja mpaka sasa. Baba nikiwa kama rais wote Tanzania kaka, mechi imeisha, ni mbonge la mechi nyepesi. Mchezo Vunga anatambia huko Malawi, ukija hapa Tanzania Yanga anatamba. Bwana rais wote Tanzania, mechi. Niwaambie wana Yanga wote mpaka vielele, Azam yule pale namuona naye mwenyewe kaja, watoto wa Mudi wamo mwana wa wanavaa viguo kana anaenda kanisani. Hao wengine watoto wa Mudi hao. Kwa hiyo tuambie leo kama mtoto wa Mudi kamfuga mchezi Vunga na kwenda kupiga paka mpaka alomfuga kaka. Nimekwambia leo goli 5.
Na kama wewe ndio ungekuwa kocha ungeanza na wachezaji gani first 11?
Kwanza mimi ningeanza golini kule, ningeanza na Djigui Diarra, namba 2 ningemwenza ka Israel Mwenda, namba 3 Mohamed Salah kule sikumwona hajacheza Mohamed Hussein, namba 4 kama kawaida Baka, namba 5 Jobu, namba 6 Muda, namba 8 Max Afisa kuchomekea, 8 Duke Abuye, namba 9 Kule Pacome Zua namba 10 hapa namuweka Boyeli namba 11 naenda kumtupia. Alona upala sasa hivi, ingawa sasa hivi wamemloga watoto wa Mudi. Bane Dube hilo. Tena ikiwezekana leo kwa Dube pale basi angemweka hata Limziza. Alijacheza mechi nyingi na mnao natamani kuliona mimi kaka. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu mechi imeisha kaka. Nimekwambia mistake alofanya Folz kule leo ajirudii. Wazungu wanakuambia one mistake one goal. Tumefanya makosa kule. Baba, kosa moja sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Mechi imeisha hii kaka, twende tukamkande.
Sasa mbona mmemfukuza kocha kama kosa moja sio kosa?
Nani? Watoto wa Mudi, unajua unaweza kumfukuza kocha bila mwenyewe kujua. Watoto wa Mudi katika watu wanaotulogea timu yetu, watoto wa Mudi namba 1. Watoto wa Mudi, wewe angalia Clement Mzize. Tangia alipoonekana wiki ni wiki ya mwananchi mpaka leo Clement Mzize haonekani kwenye ligi kuu. Ah, watoto wa Mudi. Kwa yule kocha ni bonge la kocha yule. Kwanza ameweka historia, kanidukunyulia mtoto wa Mudi. Ni moja kati ya historia hii. Kwa sasa hata kama kaondoka, lakini alokuja mwenyewe bado ni professional. Mara mwenzie. Sasa leo wale si ndugu zake wale. Sasa wale wanakaa kwenye nyumba ya ndugu zake. Anakaa hivi, nyumba ipo nyuma, anarusha mawe kinyume nyume hivi. Baba akija kushtuka nyumba yote, akija kugeuka hivi nyumba yote, vioo vyote chini. Leo anaenda kuwaua ndugu zake leo kaka.
Na unaona goli ngapi kwenye mechi ya leo?
Leo kaka anahitaji 5. Nimwambie kaka yangu yule Gilson Msigwa, mtani wangu kutoka wapi kule Songea. Inyumbi Bombi, Katembo yule kaka yangu yule. Yule mtani wangu yule. Nimwambie leo Mama Samia ampe kama milioni 30 na goli 6 mimi. Nimemwona Azam jana akaingia kwa kishindo kule, kaonkota mapopoma kule Chamazi kule. Kashinda goli 7. Wanakwambia Azam imewaka kaka, Mpemba na mpira wapi na wapi kaka. Yaani sasa na Azam kapita pita kwenye mkorosho kakutana na embe kaka. Kaka mechi kaka, kila mmoja bebe mzigo wake kaka, mechi imeisha kaka.
Bwana Utopolo anakuambia mechi hii imeisha kaka. Haya, kwaheri bwana, mtoe utopo. Utopo kama utopo yule. Bado tuko hapa na mashabiki mbalimbali wakiwa wanaendelea kujitokeza. Kakangu huyu hapa, mambo vipi?
Oya, kama kawaida bosi.
Kwanza ninge